Na mtazamaji wa B5 Sports, karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Hamza Fumo na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo hapo jana michuano ya SportPesa Super Cup imeanza kuchanja mbuga. Tumeshuhudia klabu ya Singida United ikisukumizwa nje ya michuano hiyo baada ya kutolewa kwa mikwaju ya penati dhidi ya timu ya AFC Leopard ya nchini Kenya, na timu ya Young Africa ikichomoza na ushindi kwa mikwaju ya penati dhidi ya Tusker ya Kenya. Na hadi sasa timu ya Yanga pamoja na timu ya AFC Leopard ikiwa tayari zimefanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali. Na tukielekea huko barani Ulaya, basi moja kwa moja kufuatia kifo cha mchezaji wa zamani wa klabu ya Newcastle United Cheick Tiote, meneja wa zamani wa klabu hiyo Mark Larin amesema amepokea kwa huzuni msiba huo. Meneja huyo amesema kuwa anamkumbuka mchezaji huyo hasa kwa tabasamu lake zito. Wadau wa mchezo wa soka duniani wanamkumbuka zaidi mchezaji huyo baada ya goli lake safi dakika za mwisho na kuiwezesha klabu yake Newcastle kutoka suluhu ya magoli 4-4 dhidi ya klabu ya Arsenal. Na timu ya taifa ya Uingereza imeamua kuweka kambi yake katika jeshi la ulinzi ya nchi hiyo. Timu hiyo ambayo inakabiliwa na mchezo wao dhidi ya Scotland siku ya Jumamosi katika kuwania tiketi ya kufuzu kombe la dunia kabla ya kuja kucheza na timu ya taifa ya Ufaransa. Timu hiyo ambayo ina jumla ya wachezaji 22 hivi sasa ipo kambini, lakini kambi ambayo ipo ndani ya jeshi la ulinzi ya maji ya nchi hiyo. Na tukimalizia B5 Sport, tunaelezwa kuwa mchezaji wa klabu ya Chelsea The Blues, mabingwa hao wa nchini Uingereza, Eden Hazard amekubali kuelekea katika klabu ya Real Madrid. Mchezaji huyo ameeleza kuwa hofu yake kubwa ni kwenda kukalia benchi ndani ya mabingwa hao wa klabu bingwa barani Ulaya, lakini ataamua pale endapo litakuja dau nono dhidi yake. Na huo ndio mwisho wa B5 Sport. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu Bongo5 Home of Entertainment.